Hii 150K ambayo unadai bro ni ya accounts peke yake, hutaki kuongezewa hapo.
Ni accounts peke yake. Sitaki hizo zenye nilikuwa natumia Bolt, nilikuwa natumia Steve sijui ya audio, video sitaki. Nilikuwa mimi sikuwa na pesa. Na ndo maana nikasema mimi sikutafuta Steve, Steve ndo alinitafuta. But nilitafuta kidogo kidogo, mamangu aliuza shamba akanipatia 100,000.
Ngoja, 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 ngoja. Wait. Mamako aliuza shamba. In short, kwa kila management ambayo Steve ako ndani ni ndugu zake wanafanya, anakosana nao ndio na management yani.
Ndo hiyo, ndo hiyo.
Tuseme Steve amepata management mpya
Steve ni kama ashapata management mpya na ni si mmoja wala wawili, wamenikujia wengi wanataka account.
na wanataka kuendelea.
Mideyah Digital Media, smart strategy, creative delivery.
Kama kuna kitu hakina shukrani basi ni choo na matumbo, yaani kila siku vinatudai mpaka kufa kwetu. Inakuwa vipi mtazamaji wa Mideyah TV? Bana, welcome to another amazing exclusive, yani hapa ndani ya Mideyah TV. And of course, kabla tu ya kujump straight into the interview, bana, nakwambia vipi bana, fanya jambo la busara bana, kwenye 23007 bana, naweza kukuuliza swali moja tu la maana leo na utatudondoshea jibu kwenye 23007. Swali la leo ni bana, madaktari wanatuambia tunywe lita ngapi ya maji daily? Yani kila siku, yani siku isipite kama hujakunywa maji lita ngapi ya maji? Sijui kama unanisoma kwenye 23007 bana, dondosha jibu la kwako hapo hivyo. Kwa wale washindi ambao watakuwa wameshinda, nitakuwa nakupa 1 GB of data, yani kufanya mambo ya kwako. Yani hiyo 1 GB of data utakuwa unatazama content zetu za Mideyah TV pindi tu zinapochipuka. And of course kama cars, bana, fanya jambo moja la busara bana, subscribe on our YouTube channel ndio kila kitu kiwe fresh juu ya mstari bana. Niita Add and Tell bana, Mr Vibe kama lote na bana, unaponiona right about now niko maeneo fulani hivi amazing na mwana fulani hivi amazing kando yangu bana, tunataka tupige story, manake story ambayo imekuwa ikihit the headlines, yani entertainment scenes bana, juma lilopita na pia lile lingine bana, ni story yake Steve Simple Boy bana. Huyu mwana mweza kumcheki pale, ameweza kuachana na management ya kwake, so tukasema vipi tuweze kumtafuta manager wa kwake ambaye alikuwepo, tupige naye story tumsikizie, manake pia Steve Simple Boy hachukui calls zetu, ila tukishampata hapa mwana atuambie ya kwake, mambo yatakuwa juu ya mstari, au vipi? Inakuwaje bro?
Ishakuwa fresh yeah, kabisa.
Ishakuwa nakuona uko fiti
Niko poa, nashukuru Mungu anasaidia.
Chingy mwenyewe.
Chingy boy again.
Ehe.
Tunashukuru.
Mnaishi mjini sana.
Hey, ndo kawaida ya maisha hii.
Kazi yenu kumanage wasanii ama kuwakundilia wasanii?
Ah, wasanii wanamanejiwa wakuliwi.
Wakulie hela la. Wewe sijui unafikiria vipi? Hela.
Msanii si ni hela. Ukimanage msanii si unamanage umpush, ukiwekeza pesa zako, unawekeza ndo pesa zako zirudi.
Sasa Zirudi.
Uwekangi ndo pesa ziende. Yeah.
Sasa mwana, kumekuwa na hii story ya Steve Simple Boy and of course wewe ndio umekuwa ukihusika sana kwenye management ya kwake, wewe ndio umekuwa the face, wewe ndio umekuwa pale kama intermediary wakati ambapo maybe contracts zina come through, wakati maybe mtu anajaribu ku reach out to Steve, wewe ndio umekuwepo. Steve ameweza ku fall out na management ya kwake, na management naiongelea wewe. Hebu kwanza tuambie, hivi Chingy una kampuni ya management ambayo inajulikana ambayo ilikuwa ina manage Steve? Ama ulikuwa tu mkataba wa mimi naweza kumanage manake mimi niko kivyangu, one man army kama manager?
Yes. Siko kivyangu, tuko wengi. Tuko wengi manake kuna ma marketers pale, kuna ma distributors, yani okay, si, team si ndogo, lakini sasa mimi ndo mkubwa. Mimi ndo CEO wa Star Music Empire ambayo Steve alikuwa.
Yes.
Yeah.
Na umesema team ni kubwa. Steve aliweza ku fall out. Kwanza wacha nikurudishe nyuma kidogo. Mlikuwa 10 over 10. Steve aliweza kucollapse akiperform. Alikuwa ameupiga energy kibao sana. After collapsing, tukaangalia kwenye mitandao ya kijamii tukamcheki amekuja kutype kwenye Insta ya kwake akisema kwanza kwamba watu wanataka kutukosanisha na manager na mko sawa, wacha kazi iendelee. Kikubwa tu lainisha mambo bro, manake hatujui.
Tulikuwa tumekosana before, I think unaweza check interview yake before mambo zipart. Kuna interview alipiga na Trudy. Yeah, alipiga na Trudy Kitui pale akiongelea tulikuwa tumepata kidogo tu juu tu ya hizi mambo zenye ziko.
Muziki.
But sasa zilikuwa zishaanza, zilinigonga, nikasema acha nijitoe. Nijitoe tu kidogo, si eti nimwache, nijitoe tu kidogo alani. But nilikuwa namfundisha lesson aishi mjini kiume na ajue kujisimamia kama mwanaume yeye mwenyewe.
Yaani ulikuwa unamfundisha lesson. Aishi mjini kiume.
Maanake yeye ni mwanaume na si mwanaume tu, ni mwanaume mkubwa 34 years, anafaa kujua msimamo wake ni gani na kitu anafaa kufanya right at the right time. Yeah, so ikafika Friday,
Yes.
alikuwa ameshaitwa interview, so ikabidi niende kwake, maanake mi ndo bado manager hata kama tulikosana. Kaenda kwake nikampikia, nikaitisha gari, tukaenda interview.
Ulimpikia.
Yeah.
Hivi ulimpata akifanya nini?
Alikuwa your watch. Alikuwa your watch pale. Kuna vikatuni vingine vya TZ tunapendanga kutumia misemo na napendanga hizo misemo sana, so nilipata na watch hizo vikatuni.
Ngongingo.
Yeah, basi misemo kama hizo sasa. Nikapata naziwatch, kaambia vipi muonge na sawa interview, akaniambia yeye anafaa kwenda saa 5. Nikampikia haraka haraka hapo tukakula, nikaitisha gari tukaenda interview. So after pale aliingia kukawia hata kukaa chini, aliingia tu akaingia kwa stage akaperform. Sasa wakati wa interview ndo alianguka chini.
Watu hivi unasema alikula kabla ya kwenda interview.
Alikula
Alikula nini? Alikula sima, alikula wali
vizuri sana. Alikula sima.
fresh.
Kula sima fresh akashiba.
So hii kucollapse ni juu ya fatigue ama?
Ko sawa.
Maanake umesema umempata akiwatch, ukampikia, akakula.
Yeah, alikuwa sawa. Alafu sema hiyo siku alikuwa na furaha sana.
So tuseme tu ni furaha ilifanya akazidiwa aka.
Hiyo siku alikuwa na furaha sana, hata mi nilikuwa nashangaa hii furaha inatoka wapi, maanake unapata hata kiko pale jikoni ana shout na jina yangu. Wapi wapi nduru ya Chingy Boy wewe? So yani alikuwa tu na furaha zake.
Okay.
So sijui mimi hiyo furaha ilikuja ikaisha tu pale after. Juu mimi pia hata kama tulikuwa tumekosana nilikuwa nampatia hope, senda ukaue, si unajua vile tunaua nini. Akaanguka, kuanguka mimi nilishtuka sana. Nilishtuka maanake si kitu nilitarajia. Nilishtuka sana but haikuwa big deal. Yeah, haikuwa big deal vile.
So,
Nikamuuliza nini ili happen, akanielezea hata yeye mwenyewe hajui. Akaniambia labda tu ni shetani, but akaniambia nipeleke home nika relax. Ndio tukaenda home.
So kwenye hiyo time ambayo ali-update Insta stories kwake ilikuwa tu kuupdate kuambia watu hamna kitu kinachoendelea between wewe na yeye at that particular time, sio? Manake ali-update. Ni wewe uli-update ama ni yeye?
Nita update aje bro, hata mi sikumbuki, hata sijui ni nini.
Manake tulipiga story na Cartoon.
Manake
Unamjua Cartoon 47?
Yeah, Cartoon namjua.
Kuna time tumepiga story na Cartoon 47. And let me quote whatever I said. Cartoon alisema kwamba Steve Simple Boy hajui Kiingereza na hajui hata kutype na ni manager wake ana type hivyo vitu.
Okay, unajua hii kitu maybe tena ni address Cartoon na nimwambie Cartoon hakuna kitu najua kwa Steve.
Okay.
Vile tu Mavon the Beat alikuambia imaanishi ukipiga collab na Steve unajua Steve. Cartoon after ile story kutokea aliunda na hiyo story kiki. Unapata? Of which si mbaya kuunda kiki, manake sisi wote tunajitafutia. Maybe anajitafutia lishe mamake ama wadogo wake, but kujitafutia ndo uumize youth mwenzako mwenye pia anajiinua, unamharibia jina, hiyo ni mbaya. So Steve anajua kutype. Steve ana chatting na mademu zake, mbona ako sawa? Kama wakupokelea namwambia tuchati.
Vichuna.
So hakuna kitu yote Cartoon anajua kwa Steve. Cartoon ajui hata kwa Steve. Penye Steve anaishi Cartoon ajui. Hawana ukaribu wowote, yani ni ile tu tufike studio tupige kazi, kila mtu aende zake. Ajui yani Cartoon na Steve ni hivi na hivi. Hakuna, hawajuani, ni kazi tu. Cartoon, Steve ajui chochote kuhusu Cartoon, Cartoon ajui chochote kuhusu Steve kabisa.
Kabisa, alafu hatukaangi karibu hata Mombasa. Alikuwa anataka tukakae naye Nyali. Sisi tukasema tu tunakaa Bamburi, maanake hapo ndo tulikuwa sawa, tulipata BNB safi huko ndo wanga tunakuanga.
Ukienda Mombasa.
Akaenda zake, yeah. So hata huko Mombasa penye anasema tulikuwa tunacha Stevo njaa, Cartoon hakuwa na Stevo.
Bas, sasa hapo hapo nakuja hapo. Same same Cartoon alisema wewe kama maneja wake mlikuwa mnaenda, kuna time mlikuwa mnaenda show Voi. I think ilikuwa Voi. Na ikabidi mmechukua SGR. Kuchukua SGR hapa na pale. Alisema nyinyi kama management ya Stevo, wewe kama manager wake ulikuwa unavalisha Stevo nguo ambazo hazifai. Yaani Stevo hakuwa kama msanii, hakuwa na muonekano wa msanii. Na pia kile ambacho kilikuwa kina happen ni kwamba Cartoon alikuwa anapokea simu kwa wana, wanauliza mbona uko na hawa wana mnakuja show na Stevo iko hivi. Ikabidi Stevo amechukuliwa na kuwekwa kwenye gari kiasi kuficha aibu. Kweli?
We, acha nikwambie kitu moja. Cartoon
Na hata kabla uendelee, let me play you this, eh? Manake nilimuuliza uko sure? Kidogo tu, kidogo tu.
Nilisema Steve anabebeshwa carrier bag. Hii anakunywa juice. Hii hapa. Sijui kama mnaiona. Haya, tupo wapi hapa?
Airport.
Steve ndio yule anachukua carrier bag na manager yake ama hajachukua?
Wachukua.
Wamevaa sweatpants ama hawajavaa? Na hii imerekodiwa na filter. Bro, hizi sweatpants zilikuwa zimefade. Mimi na Steve tumefuta urafiki kabisa. Kwa maana mimi
Umekosana na Steve Simple Boy sasa.
sijakosana naye, management yake inatumia account yake kuni address mimi na sio Steve. Steve hajui kutype kitu.
Umesikia?
Kuaddress na okay.
Steve hajui kutype kitu.
Cartoon anaadresiwa kama nani? Cartoon ako na nini? Of which hata tunajua Cartoon alikuwa anatumia fame ya Stevo kila mahali show zote zenye tulikuwa na Cartoon naweza ku connect na wenye walikuwa na organize show, wanasema sisi hatukuwa tunataka Cartoon, tulikuwa tunataka Stevo. So Cartoon anaambia unajua wale watu hawawezi kuja bila mimi, mimi ndo nawada hizi tu mambwembwe zake, wale watu hawawezi kuja bila mimi, sijui mimi nini nini. So una get bro, mambo ni mingi unapata. So kuhusu hizo mbona Cartoon tulitoka naye Nairobi hakusema hizo vitu, hakutuambia
Hivi ningekuambia nasema Steve anapewa juisi, maybe ungefikiria anadanganya. So umeona mwenyewe?
So na kwani Steve akikunywa juice ni mbaya? Tuko Mombasa.
Wanasema mnamlalisha njaa.
Steve mwenyewe amesema. Cartoon mwenyewe umemwona hapo penye Steve anakunywa juice? Nikikuuliza tu, Cartoon umemwona hapo penye Steve anakunywa juice?
Sijamuona, that's why nimekuonyesha video.
Alafu ni sapa ama unaona hapo kuna kamwangaza, ni sapa ama ni mchana?
Ni mchana.
Ni mchana. Na hiyo juice tunakuanga na beshi yetu fulani, akisikia tu tuko Mombasa hivi analeta juice na kamtungi.
Anawapa. So hii video ambayo umeona hapa ni video mkiwa Mombasa, si akiwa Nairobi.
Hiyo ni hiyo ni BNB ya Mombasa.
Oh, okay, okay.
Yeah. Hiyo ni BNB ya, na hata hiyo BNB hatukuwahi kana Cartoon. Kitu cha kwanza Stevo ampendi Cartoon. Stevo ampendi Cartoon kabisa. Si eti ni kitu mimi ndo nime nini, but Stevo akisikia mambo yote na Cartoon alikuwa na hepa sana.
Unasema
After amefanya collab ya kwanza
wako na ngoma inaitwa Haiwezi.
Haiwezi, ambayo ile walifanya wakiwa na Ntosh Gaz.
Ntosh Gaz.
So after hapo wewe mwenyewe ukitafuta Stevo, si eti hata bila mimi, Stevo atakwambia yeye na Cartoon juu tu ya hizi vitu. Na before tuende, kuna rafiki yangu mwingine aliniambia mnaenda na Cartoon, chunganeni naye sana.
Yupi huyo?
Rafiki tu yangu na pia ni rafiki ya huyo Cartoon. Aliniambia mnaenda na Cartoon, chungeni sana. So nilikuwa natembea na mtu najua, na Cartoon anajifanya mtu mzuri, but Cartoon sio mtu mzuri. Of which mimi sitaki nimuongele vibaya, ulishaniharibia jina, unapiga media tour.
Na hivi saizi mnaongea naye, manake pia after mmeachana na Stevo, Cartoon amerudi kukumention kwenye Insta stories za kwake.
Inshallah.
Amekuja akisema I think it's high time pia wewe na yeye mngetafutana. Ali update Insta stories za kwake.
Tutafutane tuseme nini?
So tuseme vipi?
Tutafutane tuseme nini? Mi hakuna kitu naweza sema na Cartoon bro. Youth mwenye anaangusha youth mwenzake, huo si mtu wa kuongea naye kitu. Na mi sina noma na yeye alitu. Mimi kuna vitu zenye sasa nikiamua kusema kuhusu Cartoon nitamharibia brand. But pia Najua analisha mamake pale. Cartoon ni kijana wa Mathare. Si ati Cartoon ako sawa.
Anajiita ghetto president, eh?
Si ghetto president. Maghetto president hawabehave hivyo. Maghetto president kazi yake ni kuangalia watu wake, si kuumiza watu wake. So Cartoon sio president yoyote wala so nini, lakini Kenya alifanya ni sawa. Si alipiga media tour na hiyo kiki, but at the end of the day iliisha. Na kushukuru sana Cartoon kwa sababu ulisema uongo zenye hata wewe mwenyewe unajua ni uongo. Inshallah tuko tu kwa industry, we God akubless, piga ngoma zako we hit bro, piga mziki, achana na kudandia kiki ya kuumiza watu wengine, achana na kiki.
Chingy, una mengi ya kusema.
Niko hapa kujibu.
Na una mengi ya kusema. Wakati mmekuwa mkipata na Steve Simple Boy, eh? Kipi kikubwa? Mbona what pushed you to the wall? Ukasema bro, wacha nikuache uishi kimwanaume. Ndio ulan. Steve alifanya nini kikubwa mpaka ikaleta issue mpaka sasa hivi mmefika, imekuwa kwenye interviews Chingy Chingy, mpaka imefika wewe unataka 150K ndio urudishe account. Ni kipi kikubwa ambacho alifanya mwezi keti chini mkasuluhisha? Ama ni kipi ambacho mnaficha ambacho hatujui? Maana Steve hapokei simu na ni wewe unaongea. Sasa tutajua vipi ni ukweli?
Si ni ukweli? Ni ukweli, si kipindi bro. Mi nilikuwa manager, sikuwa napiga kipindi, but ukiona nimetokea, niliandika nimechoka. But sasa kufika place, sasa nimekuja kuongea kwa sababu
Mambo yamechemka.
Yeah, mafans ningezidi kunyamaza, mimi ndo ningezidi kuharibikiwa. Mafans wanadhani oh Steve, Steve, unajua sympathy zinarudi kwa Steve, of which ni right. But mi kitu naweza sema, mimi Steve alitolewa kwake on Saturday after ile kuanguka kwa Citizen akapelekwa Kibra. On Saturday alitolewa akapelekwa Kibra. Siku Steve alitolewa alikuwa analia mpaka. Manake tulikuwa sawa na Steve. Steve alikuwa ananipenda.
Hivi unasema the day Steve alicollapse kwenye interview on Friday, mkarudi home on Saturday akatolewa kwenda Kibra. Kina nani yao walimtoa?
Ndugu yake.
Ndugu yake.
Na alikuja na hasira, hata mimi alikuwa ananiongelesha vibaya.
Ndugu yake. So walimpeleka Kibra on which basis? Like atoke anateseka ama ni vipi?
Yeah, atoke anateseka, anateswa, anaanguka na njaa. Yeah, but nilirudi nikakaa nao kwa meeting nikawaambia, na ni ukweli yenye wanajua kuanguka kwa Steve, wanajua reason ni nini. Wanajua familia yake yote inajua ni nini ilicause Steve aanguke.
Ni nini bro?
Wanajua hao. Mimi sasa hiyo siwezi ingilia, lakini wanajua.
Ni mgonjwa?
Familia yake inajua.
But wewe pia kama manager unajua.
Familia ya Steve inajua vizuri.
Chingy. Sasa huo muda wote mpaka leo ndio yuko Kibra.
So wakanitenga karibu na Steve. Nikijaribu ku reach out Steve nalengwa.
Hata saizi ukimpigia
Simu yake nilisikia aliacha kwa nyumba. Simu, hata si tena nasikia
Huku alikotolewa aliacha simu.
huku kwa nyumba. 2 days before nilienda kwa Steve. Steve nikimuuliza wapi simu, nikimtafuta hapatikani. Steve akaniambia simu imepotea. Nikamuuliza umetoka before? Eti hapana sijatoka. Simu imepotea tu kwa nyumba. Nikakuwa surprised bro. Simu inapoteaje kwa nyumba? Unaget, so ikakuwa ni story for another day. Nasema saa hizo si ati amepiga show. So inabidi nitafute pesa nimnunulie smartphone ndo pia zidi kuendelea na mambo na mtandao, manake nilikuwa na try tu kumraise na kumfunza, hakuwa anajua hizi vitu. So akiwa na simu yake pale anaweza fanya mambo yake kivyake, anaingia TikTok live, anarudi IG, anaona ni nini watu wanaongea kumuhusu nini. Yeah, so nilikuwa na stress mingi, hiyo ni 2 days before. So ndo hiyo siku after kisa imefanyika, si alipelekwa tu akaenda. Ikakuwa ni hivyo sasa, siwezi reach out Steve, ikakuwa ngumu kabisa.
Na sasa hivi ungependa kumreach out?
Tuseme ni kumreach out ni labda akuje Steve anitafute tuongee kuhusu mambo na accounts.
Mkaongee.
Lakini Mi, yes, na hata mi pia ni hapo ndo naenda.
Manake ni hapo tunakuja.
So mambo yangu na kupiga ile bei, nilishaongea na brother kina Steve. Kaambia nyi tafuteni Steve tuongee tujue vile tutasaidiana. Afadhali yao wakuje, wakanitumia watu wananithreaten. Sijui kama unasikia. Anatumia watu wananithreaten, watu wananiongelesha vibaya, rudely. Nikaanza kuumwa, manake nakumbuka since day one Steve after amekosea Vaga Genius, manager wa CEO wa MIB. Vaga ali withdraw rent. Steve akapatiwa 3 strong days, akaambiwa 3 days ikiisha tusikupate kwa hii nyumba.
Rent yake ilikuwa shilingi ngapi?
Ya huko sijui.
Na hiyo ambayo mlikuwa mnalipa?
Huko ilikuwa 15.
15.
Yeah. So ndo Steve akanitafuta, manake tayari tulikuwa marafiki. Mimi ndo rafiki Steve aliona karibu akanitafuta. Bro, hiyo familia hakuna mtu hata alikuwa anapigia Steve bro. Hakuna mtu hata alikuwa anaongelesha Steve. Hata sikie Steve unafungiwa nyumba utafanyaje? Hakukuwa na mtu hata mmoja. But sasa Steve kunikimbilia, nikapigia Peter Salasya MP Mumias East. Akaniambia vipi, mlete Steve Serena. Nikamchukua Steve nikampeleka Serena. Tukaenda. Unaweza angalia hata hizo videos utaniona hapo. Nikampeleka Steve mpaka Serena kwa Salasya.
Hiyo ilikuwa saa ngapi?
Salasya kama ilikuwa ni masaa 9 jioni, kama imebaki one day na Steve atolewe kwa nyumba.
Okay.
So tukaenda kwa Salasya akamuongelesha but hakumsaidia, tukarudi. So kurudi Salasya akanipigia simu akaniuliza, akaniambia nataka nimtumie kijana kitu. Nikamwambia mwisho usimtumie pesa. Kijana mwenyewe hata nyumba ni kama atafungiwa, atalala nje, wewe msaidie, tumchukulie nyumba alafu na umnunulie vitu za nyumba. Na ukweli nilifuatilia Salasya mpaka akamaliza hizo vitu akafanya everything.
So Peter Salasya alimchukua Steve akamfanyia kila kitu kabla ya Steve kufukuzwa.
Yeah, akalipa. Kabla ilibaki one day naenda, hata nilisikia nyumba tayari mtu asha book anafaa apewe.
One day before afukuzwe. Sasa hivyo vitu ambavyo vilikuwa kwa hiyo nyumba vilienda wapi?
Vitu zenye zilikuwa pale, si hazikuwa vitu mingi, ndo alikuja nazo. Alikuja nazo.
Salasya akamchukulia nyumba.
Yeah.
Akamlipia rent.
Yeah.
Miezi ngapi hivi?
Ilikuwa ni rent ya miezi 2. Yeah, ambayo tena hapo penye alitupeleka, mi ndo nilitafuta hiyo nyumba but caretaker alisema itamaliza kutengeneza but ikakawia bila yeye kutengeneza. Unasikia? Ikabidi tuhame. So ile kuhama hakuturudishia pesa yote. Ikabidi tena nitafute pesa, tukatafuta nyumba ingine, tukalipa rent na deposit.
Hivi hizi pesa ambazo unatafuta ni zako?
Si ndio? Kwani za nani? Si ni zangu.
Sasa hii 150K ambayo unadai bro ni ya accounts peke yake.
Ni accounts peke yake.
Hutaki kuongezewa.
Sitaki hizo zenye nilikuwa natumia Bolt, nilikuwa natumia Steve sijui ya audio, video, sitaki. Wanipatie tu za account, manake account nilibuy.
Ulinunua account?
Sikupatiwa bure.
Ulinunua account. Ikiwa na subs ngapi? Ikiwa na subs ngapi?
Ilikuwa na subs, ilikuwa ni 100 and, ilikuwa ni 110 I think so. Yeah. But sasa iko 150 something. IG ilikuwa 74K, sasa iko Yeah.
Mkanunua bado IG?
IG ilikuwa 74K, sasa iko 191K. TikTok ilikuwa, but TikTok sasa unajua ni yake, but zote unajua ilikuwa zilikuwa low, but na try kukwambia ndo ujue kazi nimezifanyia.
Yes.
Maanake mimi ndo nilikuwa nazo.
Ndo nataka, that's why nataka unyoshe maelezo tuambie.
Yeah.
Hii 150 umesema ulibuy, which is okay.
Yeah.
Pia kwenye Insta pia same thing will happen. Hivyo hivyo.
Yeah, TikTok ilikuwa na 70, sasa iko 170 something.
Okay.
So nimetia bidii sana. Nimetia bidii and mimi kwa sasa hivyo kujitokeza na kuongea hivyo kwa sababu natumia watu kunithreaten. Unafanya mazuri, unatumia watu kukuthreaten.
Umeripoti?
Eh?
Umeripoti?
Sijaripoti, lakini unajua
Hivi bro, uogopi ukitoka kwenye nyumba yako Wakufanye mbaya hapa nje.
Mtu aliniambia kitu kama hiyo, but sasa nitaendea OB.
Manake kama una hizo messages.
Just in case.
Una hizo messages.
Ni watu si wananipigia simu. Unaambiwa bro, mtu anaku hata hataki kujua wewe ni nani. Tunataka hizo accounts. Unashangaa hao watu wanaongea nini? Brother Steve ametuambia sijui nini nini, tutakupeleka court. Nikamwambia si mnipeleke court.
Hapo hapo kwenye koti. Bana, tukizidi kupiga story naye Chingy ambaye anatema madini ambayo tulikuwa tunajua kwa kuna nafanya kuwakumbusha tu. Bana, 23007 is the number ambayo unatuma jibu la kwako, na swali la leo ni hili. Bana, how many liters of water do you have to drink in a day? Madaktari wanatuambia tunywe lita ngapi ya maji kwa siku? Bana, send your correct answer to 23007, 23007, and of course niko na around 10 GB ya kupeana, 10 GB of data ya kupeana. Yaani ukipata kwenye comment section, ukipata hivi, mi nitakuwa nakusukumia 1 GB yako fresh. Unaweza kuwatch content yetu hapa hivi ya Mideyah TV na mambo yanawekwa juu ya mstari. Bana Chingy, umeongea kuhusu story ya wewe kupelekwa kwenye courts. Wakati msanii personally understand kwamba wakati msanii ana sign deal na management fulani, kuna kuanga na different parties, bro. Kuna third party, kuna nini. So far ni wewe umejitokeza. Hatujamsikiza Steve, umejitokeza kama manager. Kulikuwa na third party?
Third party hakukuwa na third party.
Hakuwa na third party. Mkataba ilikuwa baina ya msanii na wewe.
Na pia yeah.
Yeah.
Na pia unajua mimi sija demand kuhusu content nilifanyia msanii. Sijui kama umeelewa.
Okay.
Manake mimi Steve alikimbia kwangu ni msupport. Mimi sikutaka Steve, sikuchukua Steve.
Wakati Steve aliachana na ni Vaga. Manake pia Vaga ana mambo ya kwake. Pia naye alikataa kurudisha accounts. Sio?
Yeah.
Mnaongeaga naye?
Vaga? Oh, sana.
Sana.
Vaga ni mtu mzuri bro. Vaga ni mtu, Vaga amenipush mpaka dakika mwisho. Bro, usiachilie Steve. Mlikuwa mmeanza kupika. Usiachilie Steve. Mpaka dakika mwisho wamekosana sana huo the same same ndugu ya Steve kwa sababu hakutaka kumsikiza.
Hivi tuseme Steve is getting advice from the brothers.
Yes, yeah.
No. So in short, kwa kila management ambayo Steve ako ndani, ni ndugu zake wanafanya anakosana nao ndio na management yani.
Ndo hiyo. Ndo hiyo. Yeah, ndo hiyo.
Hiyo ndo big issue.
Hiyo ndo big issue. Alafu Steve anasikia ma advice. Steve, unajua Chingy alikuwa anamsaidia, but sasa Chingy hakuwa na pesa. Chingy alikuwa na struggle ile nimepata na invest. But sasa Steve amepata mtu ako na pesa, sasa Chingy si ni mbaya sasa. Sasa hiyo ubaya wa Chingy inaweza onekana. Chingy ni mwizi, Chingy anaweza kuwa kila kitu kwa sababu amepata mtu mwenye ako na hela.
Na ni kweli amepata? Maanake kama umemention hiyo inamaanisha kuna fununu.
Kuna fununu vile tu umesema kuna fununu.
Kuna fununu ambazo zimekutokea. Ndio maana hata una demand kabla ya yeye kumove lazima 150 yako ianguke.
Mungu akubariki.
Hiyo ndio una
Sasa hiyo ndo sababu yangu. Unajua watu wanaielewa vibaya. Wanasema ni kama mimi ndo naidemand kwa Steve. Mimi si demand kwa Steve. Manake Steve nimefichiwa.
So tuseme Steve amepata management mpya.
Steve ni kama ashapata management mpya na si mmoja wala wawili, wamenikujia wengi wanataka account.
Na wanataka kuendelea
Si mmoja wala wawili.
na wana hela.
Ndo wako na hela. Unajua kitu kama hiyo,
Na mbona sasa kama wana hela wanatishiwa na wataki?
wako na hela na wataki kutoa hela. Kuna kitu ya bure una get. Si mimi niliinvestia. Kama watu wana feel pain hizo pesa kutoka kwa Steve, basi wa feel hata pain yangu mimi kuzitoa nizibuy ndo Steve asaidike. Isikuwe tu side moja eti watu wana feel pain, mimi nikipata hizo pesa kutoka ile side ya Steve, eti wanasema eti namtumia, oh namuumiza, oh nilikuwa namkulia. Mbona watu wa feel pain yangu mimi kuzibuy huko ili ndo Steve aendelee, Steve asipotee? Mbona watu wa feel hiyo pain? Mbona watu tusikuwe wanafiki na tu pretend ni kama tujui vitu ama tu pretend ni kama tuko side moja. Side zote zinaumia. Mi pia ni mwanadamu. Yeah.
Unasema bado unapiga story na Vaga.
Yeah.
Hivi hamna wakati ambapo ulikuwa wewe ulimchukua Steve Simple Boy kutoka kwa Vaga kivyako na kampani yako kwako.
No third party, ni mkataba kati ya wewe na yeye.
Hakukuwa hata Vaga mwenyewe, kitu yenye iko kati yangu na Vaga ni mambo na accounts.
Accounts. So bado ina maana kwamba zile accounts ambazo Steve alikuwa nazo kwa Vaga bado ziko na issues, yani bado in as much as ana demand hela, bado pia wewe the same same thing imekuwa happen, una demand hela. So you don't share accounts ambayo ile ambayo Vaga alikuwa nayo hukununua hiyo.
Na Vaga. Hiyo ndo nilinunua.
Hiyo ndo account ambayo ulinunua.
Eh.
So kifupi tuseme kwamba hii imekuwa ni kama chain. Wewe kupeana account, Vaga anakudai, former manager anakudai.
Ah, ah. Former manager alishanidai, nikamlipa, akanipea.
Ukamlipa 150.
Yeah.
Sasa wewe unataka hiyo 150 tena.
Yeah, mi nataka tu hiyo 150 nirudishe.
150 urudishe.
Unapata? Kama watu wanafeel hiyo pain, basi wafeel paka pain yangu. Unajua mambo na usanii, mtu aelewi anaweza chukulia poa. Lakini mtu anaelewa, kama mimi nimekubali, mimi sitaki anything kutoka kwa hizo vitu nilifanyia Steve, hizo kulipa nyumba nini. Mimi nataka tu za accounts. Imekuwa shida, oh, alikuwa anakulia Steve. Na huo mtu anasema alikuwa anakulia Steve, hata cartoon mwenyewe sasa hii ikifika, sasa una follow up. Hata kuwa na kitu ya kukujibu, manake ana hiyo evidence. Eti evidence ako nayo ni Steve anakunywa juice. Hizo ni vitu gani sasa?
Na sweatpant ambazo zimeparara hapo wanasema hivyo.
Wewe uliziona?
Na mimi nilicheki tu kwa video sasa sikuwa hapo.
Uliziona zimeparara? Sasa kama huku
Wamesema mwanzo walisema mmerekodi na filter.
tumerekodi na filter, manake anapenda filter. So mimi kenye naweza waambia, kila mtu ameruhusiwa kuongea, unapata bro. Mimi sikuwa na pesa. Na ndo maana nikasema mimi sikutafuta Steve, Steve ndo alinitafuta. But nilitafuta kidogo kidogo, mamangu aliuza shamba, akanipatia 100,000.
Ngoja, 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 ngoja. Wait. Mamako aliuza shamba.
Tulienda na Steve mpaka home.
Home ni wapi bro?
Home ni HB penye mamangu yuko, yeah.
Homa Bay. Mama akakanyaga miguu ya kwake akauza.
Nilimwelezea, aliona msanii, tulikaa karibu 3 weeks. Akaona msanii, akamuelewa, akaniambia, nikamweleza, nikamwambia bado siko sawa lakini nataka to invest kwa huyu.
Juu uko sure itarudi.
Manake nilikuwa sure tukiinvest vizuri, at least tutazidi tu kufanya kazi alafu zirudi, mama apate ya kwake, Steve apate ya kwake, manake nilikuwa na plan ya kumjengea Steve. Alafu sasa ndo tuanze sasa kutengeneza ile ya kujijenga. Actually mimi nikiwa na Steve plans zetu ilikuwa ni ajenge home. Ajenge home kwao, ambaye siku ilikuwa tuende kwao, home kwao ni Oyugis.
Home kwao ni wapi?
Siku ilikuwa tuende Oyugis, bro, nilikabwa na ugonjwa ambaye sikuweza hata kuongea. Nilikabwa sana na ugonjwa, yani ulimi ilienda ikafura, vidonda zikatokea. So tukashindwa kufika kule na shoot tulikuwa nao ni Friday. Ikabidi tumerudi Nairobi tupige shoot. So mimi pia nina pain kwa sababu naona nimedisappoint mamangu, which ni hali ya dunia, ye mwenyewe anaelewa na alikuwa surprised kusikia. Manake mi unajua nikisikia chochote nikiambiwa nampigia. Alishangaa kusikia Steve akisema, manake Steve anaambia watu. So, labda si kwa interview but anasema kwa watu, oh ilikuwa mamangu ako surprised. Hata si hata kusema kwa watu, walipiga Ramogi TV. Piga Ramogi TV pale. Yaani Chingy, Mungu husaidia Chingy. Lakini itakuwa tu sawa, ni hali ya dunia.
Chingy. Label ya kwako nikumbushe ni gani?
Inaitwa Star Music Empire.
Star Music Empire. Uko na wasanii wangapi ndani ya Star Music?
Kuna wasanii kadhaa. Hata kuna mwenye I think tunamuintroduce, tunamlaunch next week.
Hiyo yote ni hela ya kwako?
Bro, sasa kwani ni hela ya kwa nani bro? Unajua?
Sasa nimeuliza una wasanii wangapi? Manake mi najua kumanage msanii na kuinvest ndani ya msanii sio rahisi. Nchini Kenya tumekuwa na labels nyingi sana ambazo mpaka hata labels zingine saizi ni jina tu zimebaki. Kule Tanzania Harmonize amefungua label, amesign wasanii na akaenda. Kumanage label sio rahisi.
So rahisi.
So, ni ngumu sana kwa sababu wasanii hawana asante, bro. Wasanii hawana asante, hiyo ndo kitu nimegundua.
Okay, mkiwa na Steve Simple Boy, maybe kuna endorsements mliaipata?
I think kuna moja yenye tuliipata, but after tajiri ameona hizi vitu zinafanyika, manake tulikaa Mombasa karibu 2 months kutafuta hiyo deal.
Wakati mlikuwa Mombasa ndo wakati mlishuti video ambayo ilikuwa sponsored na Daudi Anguka ama?
Yeah, Utamu.
Yes.
Bas, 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 kama unakumbuka Utamu, ambayo mi pia ndo niliambia Daudi Anguka. Nilimwelezea tuko na niko na ngoma. Vipi kama unaweza tunini? Kwa hivyo after ametushutia sisi tukapiga event yake tu pale. Kweli video alisimamia kila kitu mpaka mabouncer, kila kitu. Na tunashukuru, tunashukuru. So hiyo ndio ilikuwa wakati tulienda kutafuta deal huko. Tulikaa sana na huyo tajiri aliona mi na Stevo ni kama ndugu, manake mi pia nilikuwa namuomba, si eti alikuwa anataka Stevo, but kulikuwa kugumu. Kaambia tajiri wetu patie tu deal, tukiwa na beshi yangu ambaye pia ndo alikuwa kama manager huko wa Mombasa, yeye tukifika anatuangalia vile tunakaa nini. So tajiri akatupatia kazi.
Deal ya endorsement.
Yeah.
Ilikuwa ya kampuni ama?
Yeah.
Kampuni gani?
Ah, yes.
Kuna ya mashamba niliyoiona Steve akifanya. Ni hiyo?
Yeah, hiyo.
Ni hiyo ya mashamba hiyo?
Yeah. So after tajiri aliona mambo ni kama haiendi sawa, kuna vile boys pia ananikeuka. Akasema mbona Chingy mi siwezi endelea. Kama kuna usaliti siwezi endelea, alafu mi pia sipendi mambo mingi. Ikabidi nimesainiwa out. So Stevo, kuna artist fulani, kuna artist fulani sijui, I think nilipoteza chat kwa GB WhatsApp zilipotea. Kuna artist fulani wa South Africa anaitwa Mohabi Koto, I think. Mohabi Koto. Hii tu majuzi yenye Steve ameenda, alikuwa amepata deal ya karibu 600K. Akaniambia, vipi msanii wako yuko? Nikamwambia hakuwa amejua, manake unajua yeye yuko kule. So hakuwa amejua mascandals zimefanyika. Sasa sikutaka kumwambia tumekosana. Nikatry ku reach out Steve. Familia yake ilimweka mbali na mimi, mbali na mimi, mbali na mimi. Nilikuja mpaka kusikia baadaye, kumbe hata kwa meeting yao walikuwa wanasema wanitaki. So tuka lose deal kama hiyo, imagine. Sahii ana kitu, alirudishwa Kibra, hiyo ndo kenye naweza sema. Alafu deal ya 600K bro imekuja. Huo msee akaniambia atamuundia passport aende South Africa.
Aende South Africa, South.
Manake sasa hizo zingine wale watalipia sasa watu wa show. But nilikuwa cancelled out. Na mi pia nikamwambia tu ile, bro cancel tu. Sikutaka nilete mambo mingi. Nikamwambia tu cancel. So kuna regrets mingi hata kati yangu na Stevo. Stevo alikuwa kama ndugu yangu, but vitu kama hizo zikifanyika, alafu nikirudi kuangalia Stevo, mbona Stevo ako sawa? Stevo hana hata stress. Unajua kwa mtandao watu wanasema, oh, Stevo ako na stress, oh, kijana atakufa depression.
Hivi una confirm ana stress?
Steve ako Oh.
Yuko home, yuko sawa.
Bro.
So wasema mimi nikimtaka kwenda kumanage saa hizi mpaka nikulipe 150 ndio nimchukue. Ndio upeane account.
Ukikuja na Stevo mwenyewe, ukikuja na Stevo wewe mwenyewe, tunaweza ongea. Sidhani kama itakuwa hapo. Manake mimi namtakia huu kijana mema sana.
Wakati ambapo tukimalizia, wakati ambapo mmekuwa mkiachana na Stevo, maybe kulikuwa na tracks ambazo zilikuwa unreleased, collabos, nini?
Yeah, kwanza hapo. Yeah, tume lose, amenini. Nilishatumiwa vocals hata ziko hapa. Za yule msanii amepiga collab na Diamond ile shuku shuku shukuru, ile wa South Africa ile dem. Yeah, so tulikuwa na collab na yeye.
Hivi tuseme fan base ya Stevo ilikuwa South Africa.
Yeah?
In a way.
Sina we, si ni kuongelesha tu msanii, ni aje?
Maanake na cheki dili la SS Sauzi zimeenda.
Yeah, oh, by the way, yeah. By the way.
Na cheki pia mnasema collabo.
But yake ilikuwa huko, Ntosh Gazi pia wa huko.
Ntosh Gazi pia ili.
I think alikuwa na bahati sana huko.
Okay.
Ile collab niliomba sana but nilishtukia after tumekosana na Steve 2 days.
Unatumia vocal.
Natumia vocals, sababu vipi ilikuwa tufanye kazi.
So nikashangaa, so sijawambia chochote. Mi ndo nitaona hiyo collab nitapea msanii mwingine ama itakuwaje ama itakansoliwa, mi ndo nitajua.
Okay. Kunradhi.
Pole.
Chingy. Bana, mi naomba bro, yote ambayo umenyoosha yafikie watu ambao walikuwa na rhetorical questions kibao. Manake umesema wewe ulikuwa unataka 150K but hatukuwa tunakuelewa mbona unazitaka. But now tumeget the picture kwamba Vaga alikuwa pia kwa mix, former manager.
Yeah, former manager yale nilimpea, ndo akanipea.
Ulimpea 150. Amazing sana.
Sahi singempea hata sahi bado singekuwa na account.
Account,
Manake alikatalia na ni ukweli alizinvestia. Huwezi kuja tu uzichukulie poa. Si hata Harmonize alitoa pesa kwa zake.
Okay.
So ni hiyo, alafu pia kunithreaten hiyo watu kutumiwa kunithreaten. Sasa nikaamua sasa kabisa. Kabisa sasa. Yote.
Neno moja kwa Cartoon.
Neno moja kwa Cartoon.
Nikimleta hapa Cartoon, mnaweza vibe.
Okay, mimi sina chuki na Cartoon. Cartoon, ogopa Mungu. Acha mbwembwe mingi. Okay, piga mbwembwe lakini acha kuharibu. Unajua Cartoon after amepiga hiyo kuna watu walikuwa wamejitokeza kunitetea. Cartoon nilitumiwa voice note za Cartoon akitukana sana watu vibaya, matusi kubwa kubwa. So after hapo nilicheka tu nikasema mbona mimi ameniongelea akanisemea mabaya na trend. But yeye ana trend, but yeye anagongwa na ukweli zinamchoma mpaka anatusi matusi kubwa hivi. Ndo nikagundua mkuki kwa nguruwe mtamu, lakini kwa mwanadamu ni uchungu. So Cartoon ndugu yangu, piga mziki, wewe ni msanii mzuri, piga mziki, acha mbwembwe, acha mbwembwe za kuharibia watu jina. Hata wewe unajua vitu ulisema ni uongo. Piga mziki wako vizuri na tutafutie familia, Mungu akubariki.
Amazing bro. We there, we everywhere. Ebana, tunakuambia it's Mideyah. Ebana, kuwakumbusha tu tunapofunga tumepiga story naye Chingy. Ebana, tutakuwa tunahakikisha iwapo tutampata Steve Simple Boy ama tukipata member wa familia kwake pia maybe aongee on behalf of the family.
Sana sana Steve Simple Boy.
Steve mwenyewe, sio?
Yeah.
Umesema yuko Kibra.
Yeah.
Tutakuwa tunamtafuta tuone kama tutampata, tukifanikiwa fresh pia anyooshe mambo saidia kwake, tumsikize pia maanake pia ni binadamu, aseme ya kwake. Chingy ameongea kwake hapa hivi, amelainisha mambo, tumejua vingi ambavyo hatukuwa tunajua kwenye previous interviews ambazo alikuwa amepiga. Ila kwa kumbusha tu 23007 bana is the number ya kutuma jibu la kwako la leo. Bana, na kuzawadi niko na 10 GB ya kupeana ya leo, na kwenye hii 10 GB nagawanya kwa watu maybe 10 ama watu 10, ita depend jinsi nitagawanya. Bana, swali la leo limekuwa rahisi: how many liters of water should you drink in a day according to doctors? Kwenye 23007 dondosha jibu la kwako. Bana, winner tutakuwa tuna screenshot jibu la kwake tukimtumia pesa 1 GB ya kwake I mean. Ilikuwa ndani ya Mideyah Digital Media. Bana, mimi nasepa hivyo. Nasepa na nyuma kamera amehusika na Misi Mswahili.
Okay.
Chingy, tuende tupikie lunch.
So umesepa. Kuna ka video ya cartoon ningependa ni play.
Oh, kuna video?
So Kuna ka video. Acha nitafute hapa, I think niliedit. I think niliedit.
Alikuwa anasema nini? Alikuwa anasema nini cartoon?
Ndo ningependa muisikie.
Tusikie wenyewe. Okay.
Hii video nakuchezea ni before tuende show ya Voi. Hapa alikuja tu penye Steve anaishi but hakuingia ndani.
Okay.
So ni the same cartoon mwenye alisema Steve anateseka.
Analia ananyusha juice.
Ndo huyu.
Na narudia kusema hii yenye mnafikirianga Steve, mnaona Steve kwa mtandao mnadharau. Steve anaishi maisha. Mimi nimekuja kutembelea Steve anaishi estate, kumenyamaza. Mimi nimetoka ghetto. Mimi nimetoka ghetto napiga kelele kwa estate ya Steve. Ndio huyu hapa. Kuja. Ndio Steve. Nimekuja kutembelea Steve. Na tuko na Kenya Kante. Kuja Kenya Kante. Na jirani. Nimekuja Kenya Kante. Nimekuja kuona Steve. Kenyan Kante all the way from wapi?
Nilikuwa na Kenyan Kante.
Umetoka Nakuru kuja kuona Steve. Steve anaishi maisha bwana. Mimi hata kwangu hakuna kabro. Ona Steve, ona kwa Steve kuna kabro. Ndio hii kabro. Nyinyi mnaishi kwa mavumbi. Msanii huyo msanii anajielewa. Kama mimi napiga kelele kwa mtandao, Steve na maisha ona. Steve hapo bwana tunaishi. Sema hiyo jambo bwana.
Hapo mlikuwa wapi?
Tulikuwa huko kwa nyumba nilichukulia Steve Buruburu.
Buru.
Walikuja tutengeneze video ya advert. Yeah.
Sawa bro.
So I think hiyo sasa nimeclear mimi mambo yangu na so umesikia kwa hiyo video hapo anasifu Steve.
Umenyosha.
Na kisifu management. But sasa kwa ile ingine tena mimi ni mkora.
Nimekuplayia yangu, sio?
Anajua kwa Steve, Steve anakaa njaa. Hiyo umesikia akisema Steve anakaa maisha Asanteni, ni hayo tu kwa sasa.
mazuri.
Mungu awabariki team Mideyah. Mzidi kusapotiana.
Bana, Nyama mwingi sana.
Ya, na mzidi kunisupport, mimi nashukuru.
Ah, amazing.
Ah.